Yake ametuwafikisha tumekutana tena siku ya Ijumaa ya mwanzo ya Ramadhani ya mwaka huu 1445 sawa na 2024. Hebu tusemeni alhamdulillah. Mbona mseme wengine alhamdulillah? Sio jambo dogo hilo, jambo kubwa sana. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea na darsa yetu kama tunavyosema, darsa iliyoanza siku nyingi sana. Leo tunaanzia aya ya 51 ili tuzipate vizuri, tuanzie hapa hapa aya za nyuma hizi tulizosoma jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hapa qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Qul in dhalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Walau tara idh fazi'u fala fawt wa ukhidhu min makanin qarib. Wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawushu min makanin ba'id. Wa qad kafaru bihi min qabl wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Aya mwisho. Qul jaa al-haqq, aya ya 49. Anzia hapo. Qul jaa al-haqq, waambie haki ilishakuja. Anayeambiwa awaambie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jana tulionyesha nafasi ya mtu anayeambiwa sema, sawa? Tumeionyesha kwa vizuri sana, bila shaka tumeipata. Kiufupi kwamba sio kila maneno ni ya kila mtu na sio kila mtu ni maneno yake. Yani kwa miwani. Tatizo tulilolipata sasa hivi watu sisi generation yetu tunadhani kila maneno ni yetu au kila mtu anaweza kusema maneno fulani. Hili ni kosa kubwa la kiufundi. Ni kosa kubwa sana la kiufundi. Kuna maneno yakisemwa, ukiona huelewi uliza, unaweza ukaambiwa maneno na unaweza ukaelezwa ukakosa pia kuelewa, basi ujue sio yako maneno hayo ya wazi. Kuna wenyewe wameelewa mutlaka wa kuyasikia tu, wameelewa. Tatizo tulokuwa nalo sisi hasa jamii yetu Waislamu wa sasa, na sababu yake mimi naweza kujua nini, lakini wengi tunadhani kila kinachosemwa ni chetu, tunatakiwa tukielewe pale pale. Haya ni makosa. Kuna maneno sio yako, wenyewe wanasikia, wewe usilazimishe, utapasua kichwa chako. Wanasema likulli maqalin rijalun wa likulli rijalin maqalun, likulli rijalin maqalun wa likulli maqalin rijalun. Neno hilo linabadilika huko sawa sana, ile paka kanywa mchuzi, mchuzi kanywa paka, ni hiyo hiyo, sigombane na mtu. Sasa paka kanywa mchuzi, mchuzi kanywa paka, sigombane. Hapa kuna watu wana maneno yao, tumeelewana? Kuna maneno yatasemwa, wewe acha, wenyewe wameelewa. Na sio kila unachokatazwa uambiwe kwa nini umekatazwa, na sio kila ulichoamrishwa uambiwe kwa nini umeamrishwa kukifanya. Tizama nafasi tu aliyokukataza, anayo nafasi ya kukataza. Amrun ma'a isti'la wa aksuhu du'a wa fi tasawin faltimasun waqa'a. Tulisoma zamani katika mambo ya mantiki, logic. Kama huyu anayo nafasi ya kukataza, kaa kimya, mwambie kwa nini? Kaa kimya. Nasema generation yetu yenye matatizo hiyo, kwa sababu zamani halikuwepo jambo hilo. Kwa mfano, mimi wakati nakuwa kuwa mdogo mdogo hivi, ilikuwa unaambiwa usikate kucha usiku, na hatukukata. Ukuja, kwa nini usikate kucha usiku? Hatukukata. Sasa hivi mtoto kama huyu nabii wangu usikate, ndo anazikata sasa, alafu aone nione kuna nini. Tulikiambiwa si zamani usiku, kuna baadhi ya vitu majina yanabadilika. Chumvi usiite chumvi usiku, inaitwaje? Mkuu wa jiko. Hatukuuliza kwa nini. Umeelewa vizuri? Vitu vingi naona mzee Magenge kule anatikisa kichwa, anaona ni sawa sawa. Basi watu walifanikiwa sana kwa mambo yale, na wakati wako ukifika utajua tu kwa nini ulikatazwa, au kile ulichoambiwa hukuamini, hukukielewa wakati ule, ala, kumbe maana yake ni hii. Umeelewa na? Na wanachokichunga zaidi ni kukutaka wewe uende katika utendaji au uingie katika katazo mapema kabla ya kuambiwa nini. Na utaratibu hata huo huko mpaka katika vitabu tulivyosoma sisi vya fiqh. Unaweza kusoma kitabu kwa mfano Muqaddimatul Hadramia, mwanzo mwisho, furudhul wudhu'i sita, fardhu za udhu ni, kisha uambiwe hadithi inayotaja fardhu za udhu ni sita, sharti za swala ni 18, kisha utajiwi aya wala hadithi inayotaja sharti za aya za swala ni 18, nguzo za kukoga ni 2, kisha uambiwi aya au hadithi inayotaja nguzo za kukoga ni 2. Mpaka baadaye utavuvuruka kidogo, utaenda kukutana nazo huko. Nini lengo? Lengo hivi sasa hatutaki tukakutisha mzigo mkubwa, tunakutaka uanze kufanya, kisha baadaye utajua. Kuna watu walikuja wakavikataa vitabu kama vile hichi kitabu hakina ushahidi, ni maneno tu ya mashehe. Sio maneno ya mashehe, ni maneno ya huyo mwenye sheria ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakapitia kwa mashehe zetu wakaviandika vile vitabu. Ndio utasoma kitabu kama Risala Aljami mwanzo mpaka mwisho, hakina ushahidi wa aya wala hadithi, sio maneno ya shehe.
Furudhul wudhui sita ni sita kweli kwa mujibu wa aya na hadithi, lakini pale utajui hiyo aya, kwa sababu sisi tunakutaka uzijue ili uanze kuswali, baadaye utakuwa na elimu hiyo ya kuswali. Ndio maana yake. Basi hata maneno ya kawaida kawaida haya yasiwatie tabu. Kuna baadhi ya maneno sio yako. Kenda mbali zaidi ndio utakuta kuna maneno kama alimtaja mawali auliyaullah, auliyaullah, umetaja maneno makubwa makubwa. Anaweza kwambia mtu amri yangu ndo amri ya Mungu, mimi ndo nilojenga mbingu na ardhi. Usianze kumkufurisha, subiri kidogo, subiri. Jicho langu mie napoona mimi ndo napoona Mungu. Naweza kuona wali anasema hivyo, uongo. Hujakutana hayo. Kuna kasida tulisomeshwa zamani kama ile ya Rabba sama nadhira ilaina saria tubridu lidama wa rahmatullahi wasi'a.
Sallu ala nabi.
Anaanza vizuri, anaanza ya Rabba sama, mwenye Bwana wa mbingu, nadhira ilaina, tutizame sisi, tunyweshe rehema zako na rehema ya Mwenyezi Mungu itufikie. Anataja hivyo vitu, lakini huko mbele anakuja maneno. Omar, naweza kukumbuka ubeti mmoja wa hatari. Muhaba. Iko siku nitaifundisha hii kasida, nadhani hata kesho nikipata nafasi, kwa sababu siku zenyewe zinahesabika zilizobaki. Semeni inshallah. Naeleza kidogo kuondosha matata. Kuna ugomvi mkubwa huko kwa sababu ya watu uharaka wa kufahamu maneno sio yao, wana uharaka wa kufahamu maneno. Nitakupa mfano, wacha huko mbali sana. Hivi wewe ile lugha wanayoongea madaktari wewe unaijua?
No.
Yaani wewe unaumwa, unaenda hospitali, umesoma, unapimwa pimwa hivi, alafu ule anachukua karatasi, yeye anakuuliza vitu, umri wako miaka kadhaa, kampimeni uzito, unaweza kupima uzito, alafu mpeni kichupa huyu. Unapewa kichupa, unaingia sehemu, unajifungia peke yako, unajaza nini kule? Nani unajaza nani kwenye kichupa chako, kisha unamletea yule mtu, anakitia katika sehemu hivyo. Sasa yule mtu wa maabara yule anaandika, anamwambia yule daktari alikwambia mpelekee mzee, ana kichwa hicho, anapiga hivyo, ana gono. Wewe mwenyewe unaibeba ile karatasi, hujui pale, na umesoma fani zako zingine, zingine mwanahabari kama ulamaa, lakini unabeba unapeleka, na ukishafika kule unamkuta daktari sengine msichana, tunaweza kumzasa, babangu kalikuwa huko sijui wapi sasa. Hii lugha ilikuwa yako, lakini ndio hakika. Umeelewana? Basi zamani kulikuwa hata na lugha humu za watu wa mahoteli, siku hizi zimemalizika zile. Kuna watu walilishwa vyakula vya jana humu mahotelini humu. Yaani wewe unaenda zamani unaagiza chakula sasa ndio unaenda kulipa, unaongea na waiter. Sawa? Bwana, mimi nataka wali na samaki na nini. Sasa yule waiter anakutazama hivi, huyu wakuja huyu. Sasa tazama anavyomwambia mtu wa jikoni, wal jan wal jan wal jan. Wewe unajua wali wa kizungu, kumbe wali wa jana huo. Maneno yanakuwa yako, ndio unalipa chakula cha jana. Selwa, ile selwa unajua maana yake? Selwa, selwa, selwa. Unapewa minyanya mibovu. Yaani lugha sio kila lugha ni yako. Kuna lugha ya askari, kuna lugha ya vibaka, kuna lugha ya wajuzi, kuna lugha. Kwa nini huku kwenye ushehe kila neno liwe lako? Mmenielewa vizuri? Kuna maneno yako huko nje. Wewe angalia hata ile flavor ya wale wapiga debe. Flavor hiyo ile kama wewe hujaizoea hujui maana yake. Wale wapiga debe wa madaladala wana flavor yao hiyo, wewe usikie. Mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi.
Sio mchawi kwa maana mchawi daladala mwenziwe ndio yeye anamwita mchawi, sio kwa mchawi yule unamjua wewe. Ile flavor ya uongo, kuna flavor ya wanasiasa. Basi na sisi mashehe tuna flavor yetu, tunaelewana wenyewe. Wewe huielewi mpaka tukusudie tukwambie kwamba hii maana yake hii, hii maana yake hii, hii maana. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini kuna kivumbi huko sasa hivi, dini imebinafsishwa, kila kinachosemwa wewe hapana, hapana, hapana. Lazima ukalie jambo kama alivyojua daktari ile lugha yake ya kidaktari kwa kukaa chini, basi na haya vile vile umpate mtu akuweke chini akwambie. Zile zinaitwa mustalahat, terminology kizungu hicho eh. Sasa ndani ya terminology zile ndio unapata ambiguous nini, unabadilishia badilishia mambo yanakuwa mazuri. Mswalie Mtume Muhammad. Hili limenijia katika neno kul, sema, kwa sababu yule ndio atakayeweza kusema maneno atakayoyaelewa watu kwa amri ya anayemwamrisha. Mswalie Mtume Muhammad. Kul, sema wewe Muhammad, sawa sawa. Jaa alhaq, haki imeshakuja kwa maana ya Qur'ani na Uislamu kwa ujumla wake, na hiyo tauhidi, hiyo ndio haki ishakuja eh? Wama yubdiul batilu, batili ilikuwepo eh? Na haitodhihirisha hii batili mpya, yani batili haitokuja na jambo jipya. Mambo yote sasa yapo kwenye nini? Kwenye haki. Yanayokubaliana na hiyo haki shikamana nayo, yanayopingana na hiyo haki achana nayo, kwa sababu la yubdiu biljadid, hayo yashapitwa na wakati. Maanake hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoja nifute, anasema ujanja nini? Ujanja ni kushikamana na haki ambayo ni Uislamu. Ushamba kuwa nje ya Uislamu. Umeelewa lugha hiyo? Yani usasa, kuna watu wanapenda modernity, sawa, vitu new brand ni Uislamu. Kinyume na Uislamu, hilo ni jambo la kizamani, achana nalo, litupe. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na leo siku yake tunamtaja sana tangu mchana. Sayyidina Umar aliwahi kuvamia siku moja klabu ya ulevi. Bu, katokea nini? Ambia nimekuja, acheni, acheni kulewa. Nini? Huwe ni sasa Waislamu sasa. Akaambia sisi tunataka kuacha na tuje katika Uislamu, lakini tatizo letu tunaona kama Uislamu ushamba ushamba hivi, hakuna kulewa, hakuna kwenda uchi, tushazoea sisi kutoka na vipensi vyetu, hakuna kutoka na totos na nini, tunaona kama ushamba ushamba hivi. Umar akamwambia hamkujua kama sisi tulikuwa huko. Mnanielewa vizuri? Logically sisi tulikuwa na sisi tunalewa na tulikuwa hivyo. Sasa ushamba ni hivi kuyaacha hayo au ushamba kubaki hivyo? Umeelewa vizuri? Sasa hii unaambiwa wewe ambaye mpaka leo una miaka 50 bado msela. Miaka 60 bado msela. Matatu yako unatembea na madereki yananing'inia, mwendo wako kama unarudi miaka 50 ndio ushamba huo. Mpaka leo unalewa, ndio ushamba huo. Hizi ndio lugha hizi napenda nimesema nirudie tuanzie hapa. Yaani ukipita juu juu hayo huwezi kufanya ukayaona. Yaani mpaka leo mtu ujanja wake kuchukua wake za ndio ushamba wenyewe huo. Qul jaa al-haqq wa ma yubdi'u al-batilu, haki usasa tayari ushakuja, batili yani kinyume na hiyo haki haina mpya.
Mambo hayo yashapitwa na wakati. Wama yubdiul batil, hakuna mpya upo, njooni huku. Inaeleweka vizuri jamaa. Kwa hiyo tukitoka hapa, kuna watu hapa nawaona mpaka leo kichwani hapo kavaa kofia tu ya Ramadhani, lakini ana bonge la bwenzi kiduku. Wama yubdi. Zamani watu walikuwa wananyoa hivyo, zamani wafalme wa zamani walikuwa wananyoa hivyo, wananyoa kote, kwa wanaacha hapa katikati tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kukataza, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kazi. Mtume amekataza kunyoa bwenzi, kunyoa inaitwaje kiduku, ndio kizungu mnaita panki. Sasa walikuwa nayo huko. Hapo mimi hakika tukivua hizi kofia zetu hatari. Hata uvaaji tunaovaa sasa wa majinzi mabovu wenyewe tunaona ndo mapya, ndio ushamba wenyewe. Mtu ananunua jinzi limetoboka toboka toboka toboka, kisa tu kuna mtu kamuona kalivaa jinzi vile wapi? Amerika huko Ulaya huko, basi na yeye akalivaa vile. Na kuna mtu aogopi, anakwenda Uturuki au China au Dubai, anaenda kuleta kontena zima la fiti la futi 40, kajaza majinzi mabovu tu, anajua nikiatupa kana nitauza yote, kwa sababu wapo wenye akili mbovu watayanunua. Hizo kanzu tukibadilisha majinzi mabovu tunayo, viraka viraka viraka. Sasa jaa alhaq wama yubdiu batil, aya yake ni ndio maana tukachaguliwa Mtume Muhammad tukawekewa mbele, our role model. Laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika amekuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyie ndiyo kiigizo, ndiyo role model. Muigeni huyu, muigeni huyu nani? Mtume. Tena katika mambo yake yote. Na hii ni nadra, mtu kuwa yuko freshi katika mambo yake yote. Kuna mtu utampenda anavyosema, lakini utamchukia anavyovaa. Mwingine atakuvutia anavyovaa, akisema umuelewi. Mwingine utamuelewa anavyosema, akitenda umpati vizuri. Huyu unamkubali huku, unamkataa katika hilo hilo moja. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yake, vitendo vyake, sifa zake, maisha yake yote kwa ujumla ni vitu vya kuigwa. Hakuna ambacho kwamba wewe hakikufai. Sema watu wa mustalah wa hadithi wameula sunna ni nini? Wakasema sunna ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maneno yake yote tuyaige sunna. Na wameyakusanya wanachuoni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya hadithi, wamepata hadithi 60,000. 60 wanasema hadithi 60,000 hizi 55,000 zote zinaelezea sifa na tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. 5,000 iliyobaki ndio ibada, sheria, sijui nini tano. Lakini 55 hadithi 55,000 zote zinamuelezea yeye namna alivyo na tabia zake tukufu. 5,000 ndio utapata humo swala, saumu, zaka, hija, sijui sadaka, sijui nini, 5,000. Lakini 55 zote ni zinamueleza yeye. Ndio anasema qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wat taqriri wal wasfi al-aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Hapa nimemwona mtu hapa Bin Shabani, nimekuona hapa, njoo huku mbele. Njoo huku.
Beba mizigo yako, njoo huku mbele bwana. Macho yangu yanaona mbali sana. Anzilu nasa manazila. Huyu shekhe mwanachuoni, lakini katika wale wanachuoni wanaopenda kujificha wasijulikane. Baba yake huyu ni mmoja katika mashehe zangu. Njoo huku huku kabisa, usitake nikaungua mimi hapa nilipo. Njoo huku mwisho. Kaa. Na ukija tena usikae kule hata kidogo. Kaa. Najua mmefundishwa kujificha ficha, lakini macho yangu mimi yanaona. Nimekuona, alhamdulillah. Karibu bwana. Bi Shaaban, mtoto wa Sheikh Shaaban, karibu Tanga kwa mchezo wenyewe tunajua. Unaona maneno kwamba sio kila maneno ni yake. Mungu akubariki. Tuko katika kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qaulu nabina alhadith wastaqar, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hadithi, na wakathibitisha fil fi'li, na vitendo vyake, na wakaendelea mbele watakiriri. Takiriri unajua matuzo, kuna kitu kinaitwa tuzo, kuna tunzo Kiswahili na tuzo, lakini sasa hivi watu wanachanganya tunzo inakuwa tuzo, tuzo, tunzo. Hawa watu habari wanachanganya tunzo. Kutunza ni kitu kingine na kutuza ni kitu. Kutunza ima kuhifadhi au kutunza, mtu kafanya kitu kizuri mbele yako ukavutiwa naye ukampa badali, ndio kutunza. Lakini kutuza ni maelezo mengine. Mtu kafanya jambo mbele yako ukalipitisha, lakini hukumwambia fanya wala ukamwambia usifanye, ila kwa kuwa wewe ni mtu mwenye kutegemewa, mu'tamad, huwezi ukakubali mambo mabaya yafanyike mbele yako ukakaa kimya kwa kile kilichofanywa mbele yako. Watu wanakwambia yule ametuza, na yule aliyofanya ametuzwa, kwa sababu kasema neno hakukatazwa, kafanya kitendo hakukatazwa na mtu mwenye haki ya kufanyaje, ya kukataza. Umefanya kitu mbele ya babako, kakaa kimya, kakutuza. Ndio Waswahili wana methali yao, wanasema mcheza kwao utuzwa, sio utunzwa, utuzwa. Yaani mtu mwenye kucheza cheza maeneo ya wazee wake na watu wake wa karibu hasemwi, hakatazwi, agombwi. Ndio mcheza kwao utuzwa. Kiarabu inaitwa takriri. Kwa hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kimefanyika kitu mbele yake au katika zama zake akakijua akakisikia na asikataze, kinachukuliwa hukumu kwamba kile kakisema yeye au kakifanya yeye. Na ni vingi sana, vingi. Mfano lile neno Rabbana walakal hamdu, lile akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in. Alikurupuka sahaba mmoja tu nyuma ya swala ya Mtume, yeye ndio katamka Rabbana walakal hamdu. Katika rakaa iliyofuata Mtume akasema sami Allahu liman hamid, amemsikia Mwenyezi Mungu aliyosema ile Rabbana. Kwa hiyo mpaka leo unasema Rabbana walakal hamdu, kusema Mtume, ilisemwa na mtu mbele ya Mtume akaifanyia takriri. Yako mengi yako. Tukianza kuyataja hapa utaona mpaka haya magomvi yetu mengi yanaingia. Lakini yale maneno yetu tunayosema kila siku, tusiache kuhudhuria durusuni humu katika madarasa, kuna vitu vingi sana huko, hatuna haja ya kwenda kote. Ninachotaka kusema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtu tuliowekewa mbele yake, tufanyaje? Tumuige. Yeye ndio role model wetu. Unafanya nini? Hakikisha unachokifanya Mtume amekifanya au amekielekeza kufanya. Unasema nini? Hakikisha hivyo hivyo. Unavaaje? Hakikisha hivyo hivyo. Unakula nini? Hakikisha. Na hayo ndio maisha yanayotakiwa ya mtu anayejinasi kwamba yeye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, haamini mmoja wenu mpaka awe mapenzi yake yanafuata vile nilichokileta mimi, yani yale maisha yangu. Sisi wengi tunajinasibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kamalul mutabaa tunafeli. Kisa chake kama kile alichosema Ibn al-Jauzi katika moja ya vitabu vyake, kisa kizuri lakini kinapendeza. Sehemu kama hii tuweke ili tumalize tafsiri yetu. Siku moja anahadithia Ibn al-Jauzi, ngamia. Unamjua ngamia? Wengi tunamuona kwenye picha. Ngamia ni mnyama mmoja mkubwa hivi katika wanyama wa majangwani, analiwa mzuri, ana thamani kubwa, yule aliyomtaja sana Mwenyezi Mungu katika Qur'an, aljamalu. Sawa. Sasa ngamia katika kupita pita kwake, ghafla akakutana na panya. Mwamjua panya? Huyu tunamjua sana kwa sababu nyumba zetu lazima aishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bwana amejalia kuna wadudu huwezi kuwapata ila uende nchi fulani. Ukienda nchi fulani ndio utawapata, ukienda nchi nyingine. Lakini uzuri wa panya dunia nzima yupo. Sema tu kuna panya wa kizungu na huyu wetu sisi asiyosikia dawa na mitego. Huyu wetu sisi tega utakapotega na uondosha mwenyewe mtego. Na kwa mchezo unanasa wewe. Panya ya Kiafrika mchezo wewe. Kazoea ule ujanja ujanja wako na yeye anaona. Sasa panya alikutana na ngamia mzuri sana, jike. Panya huyu alikuwa dume, akampenda yule ngamia. Muona mambo yalikuwa magumu haya. Panya bwana kamuona yule ngamia akampenda, akajisogeza, akafika mpaka mbele pale. Kisa hichi ni Imam Ibn Jauzi anatuhadithia. Panya akaanza kutia story na yule bwana, ndio hivyo kweli, mimi mdogo mdogo, lakini mapenzi hayachagui. Moyo ndio fichio la siri, umejaa ndugu yangu kweli kweli. Akampiga vitu, akampiga vitu, lugha yenu mnasemaje? Akamuimbisha, akamuimbisha mpaka akaorojeka yule ngamia, akakubali. Na kuna watu mahodari bwana, lugha hizo sentano hana, lakini usikae mbele yake, basi ukutane na mtu huyo kakosea kwenye message WhatsApp. Yeye anamkusudia mwingine, lakini majina yenu yamefanana alfabeti ya mwanzo, kama hivi Walidi na Warda. Sasa yeye haraka haraka anajua anachati na Warda, kumbe anachati na usisome message zake, utakwenda na maji. Jafari na sasa ilimkuta siku moja anajua kabisa huyu ni fulani na itakuwa kwa lolote kakosea, mbona message hizi zinakuja kwangu mimi? Lakini kabla hajamwambia anataka mwambie, lakini unajua zinateremka. Sasa na bahati mbaya Jafari anasoma tu, anasoma, mwisho kaanza taratibu, ghafla yule bwana akashtuka, la haula, kumbe mimi siongei na Jenifa, naongea na Jafari. Akamwambia na samahani bwana, ndio akaambia bahati yako, yaani ungechelewa kidogo tungekubali, yaani ungeendelea kidogo umemalizika. Wako watu Mungu hapa ulimi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minal bayani la sihr, hadithu sahih, inna minal bayani la sihr. Kujieleza vizuri, kujiexpress ni uchawi mkubwa. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ile walipokuja watu wawili wanadaiana haki, mmoja mwizi, mwingine ameibiwa, lakini huyu mwizi ndio anaweza kujieleza kuliko yule, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kidogo ampe haki yule mwizi kwa sababu ya kujieleza. Jibril akaja akaambia, huyo anayesema ndio mwizi huyo, haki ya huyo. Mtume akasema inna minal bayani la sihr, hakika kujieleza vizuri ni uchawi. Kwa hiyo wapo watu wachawi wenye ulimi, Hata uweje wewe utamsikiliza. Turudi kule kwa panya na ngamia, batili haiwezi tena kurudi pale. Sisi wenyewe tu labda tuipishe, ndio batili itakuja kuchukua nafasi kama hivi tulivyokuwa. Waman yahun yashuli lhawanu alaihi wama lijurhin bimayitin ilam. Sisi tumejiachia, watu wametake place. Ndio huyo amesema waman yahun, mwenye kujidharau akawacha kalcha yake akawacha mambo yake, yashulil hawanu alaihi, ni rahisi kudharaulika sababu wewe mwenyewe ushajitupa, mtu anakutupilia mbali. Wama lijurhin bimayitin ilam, siku zote jeraha halimtii uchungu aliyokwisha kufa. Maanake ushakufa, hata ukipigwa ngumi nini, si ushakufa? Ndio sisi sasa tushajifia siku nyingi, tunakanyagwa, tunafanya, hatuoni uchungu, tunajichukulia kawaida. Lakini hapana, alipotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio hapa tulipo jamaa, sio hapa. Alituacha sehemu katika siasa zetu, katika uchumi wetu, katika mambo yetu ya social, mambo yetu ya kijamii, alituacha pale, turudini kule. Wama yubdiu albatil wama yu'id. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi, sema ikiwa nitapotea kama mnavyosema nyie nimepotea kwa kushikamana na Uislamu, basi nimepotea mimi mwenyewe. Wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi, na ikiwa naongoka basi kwa yale anayonifunulia Allah. Maana yake nini? Uongofu upo katika kushikamana na yale anayokufunulia Allah. Ukitaka mafanikio shikamana na wahi, ndio maana yake. Fa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi. Kama unataka kwenda katika solution ya mambo yako, kupata natija njema, good conclusion, basi ni lazima ushikamane na wahyu, maelezo kutoka mbinguni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanikiwa katika kila kitu chako. Ukiachana na maelezo kutoka mbinguni umefeli. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula, ndio maana yake. Shukuru kwa kushikamana na Uislamu na wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata mafanikio, na ni wengi wamefanikiwa tu, kinyume na wanavyodhani watu. Lakini ukitaka uzame, achana na wahi, shikamana na kinachosemwa na watu sasa hivi. Innahu samiun qarib, hakika yeye Mwenyezi Mungu anatusikia sote na yuko karibu yetu. Walau tara idh fazi'u, sasa tushaanza kiyama sasa. Maneno haya yamesemwa haya yote na watu ikawa bado hawajayasikia, wakaishi wanavyotaka wao. Hizi aya ndio zinamaliza sura yetu na nazisoma zote inshallah. Walau tara, na lau utakapowaona, idh fazi'u, wale watakapofadhaika kwa kuona adhabu, watu watafadhaika, wale ambao hawakushikamana na wahi na wakaleta upasito na ujeuri na upinzani kupingana na dini ya Allah, siku ya siku wataingia katika fadhaa kubwa, yaumal faza'il akbar. Sasa ndio anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio anatupa ujumbe na sisi, walau tara idh fazi'u, lau utawaona watakavyofadhaika siku ya Kiyama baada ya kuona adhabu, na wakawa wanatapatapa kwa kukimbia. Fala fauta, ilhali hakuna pa kukimbilia. Fala, hakuna pa kukimbilia siku hiyo. Wa ukhidhu min makanin qarib, na watakamatwa hapo hapo. Ndio ukhidhu min makani, maanake unaweza kukimbia mtu ukaenda kukamatiwa Mwanza, si ndio? Ile makani baid, lakini siku ya Kiyama huna hata hatua tano. Ndio wa ukhidhu min makani, yani hata ufikiri kukimbia, wewe kaa hapa subiri, kwa hiyo unakimbilia wapi? La mafar, la mafar, ndio fala fauta wa ukhidhu min. Kuna mtu anafanya tukio hapa anakimbia anaenda kukamatwa Hong Kong, hiyo makani baid. Lakini kwa Mwenyezi Mungu wa ukhidhu min makani, wanafadhaika, wanataka kukimbia, subiri, subiri, huna pa kukimbia.
Ichukue picha hiyo, yani humsumbui, anakukimbiza, humsumbui, anakukamata yani kwa easy. Wa ukhidhu, umeelewa Changwaru? Hapo unakuwa na ujanja ujanja kidogo hivi na nini, kule hakuna ujanja. Umefadhaika na unataka kutoka nduki mbali. Wa ukhidhu min makani qarib, watakamatwa hapo hapo. Waqalu, watasema sasa kwa kujidai baada ya kuona mambo yashaharibika, amanna bihi, tumeuamini Uislamu leo. Amanna, wakati sio imani tena. Amanna bihi, tumeuamini Uislamu. Mungu anasema wa anna lahum tanawushu, watawezaje kuupata Uislamu huko? Min makani baidi, mbali huko. Uislamu tuliwaletea hapa karibu, wameuacha, wanataka waupate Uislamu huko. Wa anna lahum tanawushu min makani baidi, watawezaje kuupata Uislamu huko mbali? Hapa hapa duniani karibu tuliwaletea, wakaukataa, ndio waupate huko kiyama? Hakuna huko. Imani haifanyi kazi tena. Tena amini kikweli kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu, wallahi nakwambia Muhammadan wa anna lahum tanawush min makani ba'id. Ukitaka kufanikiwa anza kuamini hapa hapa ukitusikia sisi. Tumeelewana? Waqad kafaru bi min qablu, wanauamini sasa wakati wameukufuru tangu zamani. Hiyo min qablu, tangu zamani. Fasiri niliyofasiriwa mimi ndio niliyofasiriwa hivi na wazee wangu. Waqad kafaru bihi min qablu, na hakika walikufuru tangu zamani huko duniani walikufuru, wanaleta ujanja huku sasa hivi. Wayakdhifuna bilghaibi, na wakawa wameitupilia, wameitupa au wamezitupa habari za ghaibu, min makani baid, kutupilia mbali huko. Yani walituambia habari za Uislamu, achana nao, tupilia mbali Uislamu, ndio min makani baid. Zinaeleweka aya, zinafasirika? Sasa wanataka kuamini ili waingie katika yale mazuri wanaoyaona pale ambao walioamini wenzao wamefanya, wameyapata, wanataka waende. Mungu anasema wahila bainahum wa baina ma yashtahun, wanawekewa uzio, wanawekewa uzio, kizuizi kati yao wa ma yashtahun, na kati yale wanaoyatamani ambao wanayaona wenzao wameyapata. Kama fuila bi ashiyaihim, kama walivyofanywa hilo kwa wenzao kabla ya hawa, min qablu, huko zamani. Innahum kanu fi shakkin murib, hakika wao waliokuwa katika shaka iliyowatia katika tuhuma. Innahum kanu fi shakkin murib, hakika wao duniani walikuwa kwenye shaka iliyowatia tuhuma, waliyatuhumu mambo haya. Sasa leo wanayatamani huku, halas hawayapati tena. Ya jamaa, wakati wetu ndio huu hapa. Mnapotusikia na sisi tunaosema, tuchangamkie tenda sasa hivi ili tuyapate hayo mazuri. Masala ya kungoja baadaye na kama tulivyokuwa watu wengi kuswali, tutaswali kesho, tutaswali kesho kutwa, mi bado kijana, kuna kitu kinaitwa saufa, sawa. Mmoja anasema iyyakum anit taswif fa inna taswifa hablum min habaili iblis. Iyyakum anit taswif fa inna taswifa hablum min habaili iblis. Jiepusheni na hiyo kesho kesho. Taswif ni ile kesho, one day yes, tomorrow, bukra, ile inaitwa Kiarabu taswif. Jitahadharisheni na hilo. Kwa sababu gani? Kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za Ibilisi anazowakokotea wafuasi wake. Kuanzia leo ukisikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, ndio adhana ya leo hiyo, kaswali leo. Ramadhani imeingia, ndio Ramadhani ya mwaka huu, funga leo. Ya kusema mimi nitafunga kesho, acha. Angalia watu wakubwa, kuna mmoja Aliamka akafunga, ghafla akakutana na rafiki yake akamwambia, "Da, bora nimekuona bwana, inshallah leo natarajia tutapata lunch pamoja mimi na wewe." Unajua mtu ukifunga hujulikani, ni siri ya mtu eh. Sasa yule kujua kama mwenzio kafunga, rafiki yake akamwambia, basi don't worry, we're gonna lunch together today, you know. Tutapata lunch pamoja leo. Akaambia bwana, mimi I'm fast, nimefunga sunna. Ambia wewe vipi bwana, mambo ya kufunga funga, si utafunga kesho? Si utafunga? Akamuuliza, hal tadmanu li ila ghadin hatta uftira, unanidhaminia kwamba kesho na hakika nitakuwepo nifungue tukale pamoja? Angalia watu, unanidhaminia kwamba wewe unao mpango kamili kabisa kwamba nikifungua na kesho naweza kuwa ni hai, jambo hilo unalo. Sasa uko mimi siko bwana. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye hakika ya kesho. Kwa nini unangojea mambo yako kesho usiyofanya leo? Dr. Aidh al-Qarni katika kitabu chake La Tahzan ana topic yake fupi anahitaji yaumuka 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 yaumuka. Kipata kitabu kipo madukani kinaitwa La Tahzan, ameelezea vitu kidogo kidogo kidogo. Anaitwa Aidh al-Qarni, daktari mwanachuoni wa kisasa tu. Ana topic yake anaita yaumuka yaumuka, maana yake leo yako ni leo yako, siku yako, siku ni hii leo yako, sio jana wala sio kesho na kesho kutwa na mtondogo. Hii leo hii ndio siku yako ya kukufanikisha jana yako na ya kuipokea vizuri kesho yako. Watu wengi tunakuwa na haja ya kesho na wala hatuna haja ya nini, ya leo na jana. Kama anavyosema mara nyingi Dr. Yusuf Qaradawi katika kitabu chake Ahamiyatul Waqti Lilmuslim amesema watu wamegawanyika makundi matatu. Makundi, kuna watu wao wanapenda uzamani, kila kitu zamani, yaani hao huambii chochote cha kisasa kikawa kizuri. Hata ukiwaambia mfano, unaona bwana, mimi nakwenda darasani pale, naenda kusikiza darasa ya Walidi. Walidi naye shekhe bwana, sisi tumeona mashehe huko nyuma bwana. Yaani anamkataa huyu shekhe wa sasa kwa mashehe wake wa zamani. Walidi shekhe bwana, bwana kina Sheikh Mahmud Abdallah Kitengule, Sheikh Abdallah hivi wa Chaurembo, Walidi shekhe. Hata ukitaja habari za mpira kwamba bwana sasa hivi kuna Chama, kuna Pacome, tumemwona Sunday Manara sisi bwana. Ukimtaja mwanasiasa wa zamani, yeye yuko na Nyerere tu. Nyerere bwana, ndio kila kitu na Kawawa na Thabit Kombo. Chochote mpaka magari ukitaja. Bwana nimeona siku hizi jamaa anatembelea V8. Sio kwa maana magari Holden, Ford Anglia. Nyie mshawahi kuona Ford Anglia? Morris, babangu alikuwa na gari inaitwa Holden, mimi niliona miaka ile ya 70 70, Holden ilikuwa rangi ya bahari bahari. Yaani gari moja ya ajabu kabisa, milango yake inafungukia mbele, akitaka kuweka breki miguu chini, lakini mwenyewe alikuwa gari yake. Sawa, Holden. Ilikuwa kuna Holden, kuna Opel. Opel zilikuwa nyingi, Opel Kadett, Opel nini. Hamna watu wa kizamani wale magari yao. Yaani nyinyi ni watu wa Toyota tu na Sprinter hizi na nini. Kumbe mimi wa zamani. Holden pia mjaiona? Yalikuwepo ma Holden, magari ya Ulaya. Nzuri tulikuwa. Sasa ukisema chochote yeye anataka cha hilo ni kundi moja. Lakini kuna kundi lingine hawataki zamani, wanataka usasa tu. Ukitaja vya zamani, bwana usilete mambo ya 47 mimi bwana. 47. Ukimwambia rudi nyuma upate historia kidogo, historia inakujenga kwa sasa, hataki. Kuna mwingine hataki historia, hataki sasa, anangojea kesho. Hilo ndio kundi hatarishi sasa. Haswali huyo, hafungi, hasomi, hafanyi kazi, lakini ana matumaini ya kufanikiwa. Hana harakati zozote, one day yes. Na kama kafanikiwa kupata pasipoti, anayo mfukoni watu wanaona, kwa siku mimi nitaondoka tu hapa. Sasa utaondoka una hela. Hamjaona wakina Ali Mavitu wapo, Yeye hataki jana, hataki leo, hataki hapana. Wanadamu wa sawasawa, kama ukisoma Qur'ani inakurudisha katika nyakati zote tatu. Afalam yasiru fil ardi, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Rudini nyuma, msome habari za nyuma ili muone watu waliofanikiwa walipitaje na waliokwama walisababishwa na nini kukwama. Qur'ani inakwambia habari za sasa. Umeelewa? Qur'ani inakwambia habari za kesho. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat, ni kesho hiyo. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu nyakati zake zote tatu anazitia katika thamani, na leo ndio inakuwa number one katika kufanya kazi leo. Hasanul Banna, mmoja katika wanachuoni wakubwa, anasema almadhi fata, almadhi jana ishipita, walmuammalu ghaibun, na kesho ni bahati mbaya, ni kitu cha ghaibu, hatujui kama tutakuja au hatuto. Kwa hiyo fa anta fi saati allati anta fiha, wewe upo katika wakati ambao upo sasa. Hapo jipange, uitengeneze jana yako iliyoharibika au uitengeneze vizuri, sawa, na vile vile uiandae kesho yako kuipokea vizuri. Leo ndio yenye kazi hiyo, kusawazisha jana iliyooza na kuipokea kesho isiyojulikana. Mwenyezi Mungu atufikishe katika uelewa huo ili tupate kuishi hivyo, tufanikiwe kama waliofanikiwa kabla yetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswali matatu. Nini? Inshallah. Bana, uliza haraka haraka, watu wanaondoka. Hapo hapo tu mimi nasikia kweli kweli. Moja tu. Lazima ujue unauliza vitu vivi. Unauliza kufungua, unauliza madhambi hapo. Unaulizia nini? Kufungua. Sio dhambi au sio? Huyu bwana anauliza hivi, amepata kusikia huko nyuma na usikiaji wake ni sawa sawa kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amempa malaika hawa wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Wa kulia anamwandikia mema yake, wa kushoto anamwandikia mabaya yake. Lakini huyu wa kulia huyu Mwenyezi Mungu amemjalia ni mwepesi sana, yaani likifanya jambo tu linaandikwa pale pale. Huyu alitizame umelifanya kwa nia gani, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na sisi. Yaani ukifanya zuri anasubiri zuri lingine, sawa. Lakini huyu wa mabaya Mungu amempa mkono mzito, ukilifanya jambo baya haliandiki pale pale, anakupa muda, saa nyingine utakuja kutubia. Ushaelewa? Ukitubia basi andika. Ukipita muda usipotubia ndo umemjinga huyu, anakuandikia kazini. Sio kienda kazini kafanya zina. Sasa anauliza kwenye saumu, ndio swali lake, mtu je, kafungua kafaje? Kama hivi kafunga kwa saa 8 kanywa maji, anamuulizia huyu ni malaika, anamwandikia pale pale au ndio kamuuliza, unauliza swaumu au dhambi? Sawa, kama ni swaumu kishafungua pale, habari ya dhambi mpaka hapo baadaye asipotubia, lakini swaumu hapo ishafunguliwa. Haya, hatujaelewana? Basi nieleweshe sasa. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kuelewa.
Sababu kuwa
Mie mtu fulani, kuna kitu kinaitwa khitaba. Usijitolee mfano wewe wala mie. Mfano umemtamani mtu hapa, mfano mtu ukamtamani mtu huko aliyakuwa amefunga yani inaharibika. Sasa katika kuharibika dhambi katika kuharibika ni tofauti na kuandikiwa ile. Tumeelewana? Takbiri. Tumeelewana vizuri tu. Mwingine Sheikh Suleiman, tafadhali.
Amezungumzia maelezo marefu sana kuhusu kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala wa ala.
Ukiangalia historia ya masahaba wao walikuwa wasomi sana, lakini walikuwa ni wafuata mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala wa ala.
Zama tulizonazo leo, chuo kikuu cha dini kinaongezeka kila siku na wasomi wengi sana, lakini hatua kwa hatua ufuataji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unakwenda chini. Nini tatizo?
Tatizo ni khushu'i tu. Tatizo ni khushu'i wal inqiyad. Sheikh anauliza, nimemjibu alafu nakuja. Anasema zamani masahaba hawakuwa wasomi sana, kwa uoni wake hawakuwa wasomi sana sana sana, lakini walikuwa wanamfuata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wasomi mko wengi, mmesoma sana, lakini kadri siku zinavyokwenda kumfuata Mtume ndio kunashuka chini kabisa. Tatizo nini? Swali zuri hilo. Mursalina, wewe umesoma mpaka sana wewe jamia. Kuna watu hapa wamesoma jamia, wapo sana wewe sijui nini. Sisi tumesoma chini ya miembe tu, sio wengine sisi hatuna jamia. Mimi ukiniuliza sana ambaye nimesoma Tamta. Sasa sio Tamta ndio jamia, sio mfano. Allah, Mungu awarehemu mashaikh wetu. Nini tofauti ya wale walimfuata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawakusoma mpaka jamia, na sisi tumesoma mpaka jamia hatumfuati Mtume? Nikamjibu tatizo ni khushu'i na khudu'i tu. Ma huwa alislam? Alislam huwa alkhudu'u walinqiyadu. Alislam huwa alkhudu'u walinqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vidogo tumesoma, Uislamu ni kunyenyekea na kufuata kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wale walitushinda walikuwa na khudhu'i, hiyo huwa al-khudhu', na walikuwa na inqiyadu nafsia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo elimu hapo sio kitu. Sisi elimu nyingi, lakini khushu'i na khudhu'i hatuna. Ndio Mwenyezi Mungu anatuuliza katika Qur'an. Tena naongea na Waislamu, Sheikh Suleiman usikie vizuri, sijui sura gani, nikikosea mtaniambia. Alam ya'ni lilladhina amanu, au makafiri Waislamu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq. Umeelewa? Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu fakasat qulubuhum wa kathiru minhum fasiqun. Hiyo ndio aya. Mungu, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafika wakati kwa nyinyi waumini ndio nyia, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, kunyenyekea sasa nafsi zenu kumnyenyekea Mungu na dhikri yake. Mshasoma sana, mnajua sana Mungu yupo, mtume yupo, moto upo, pepo ipo, kilichobaki kwa nini? An takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaqi, na yale yanayoteremshwa katika Qur'ani. Na msiwe kalladhina utul kitaba min qabl, wala msiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yenu, fatala alaihimul amad, muda ukawa mrefu, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa na kaswa, zikasusua, wakathiru minhum fasiqun, wengi wao mafasiki. Kwa hiyo tatizo ni hilo tu. Sisi tunaelewa sana, tumesoma sana, Lakini bado hatuna utayari wa kufuata kile tulichokisoma. Tatizo letu liko hapo. Tumesoma, kinachotakiwa sasa ni kufanya. Ndio mfano niliotoa jana au juzi. Sawa sawa na mtu ni daktari wa mambo ya moyo na mapafu na nini na nini. Daktari huyo anaitwaje? Abu, wewe daktari. Wale wanaoshughulika na mambo ya moyo, mapafu, cardiology. Lakini akitoka pale yeye ndio mnywa gongo mkubwa. Hamna daktari wa hivyo. Daktari cardiology, mambo ya mapafu na nini, lakini yeye ndio anafuta sigara asubuhi mpaka jioni. Mgonjwa wake anaambia usivute sigara kwa mapafu mbaya sana, na anajua madhara yote. Ndio sisi tuliokuwa sasa. Ilmu nyingi sana, lakini khushu'i ya ile ilmu hatuna. Maswahaba, Mungu kote ukiona anawataja maswahaba ujue anaongea na nyoyo zao zilivyojaa nini? Khushu'. Muhammadur Rasulullah, Muhammadu walladhina ma'ahu ashiddau yabtaguna fadlan wa ridwana simahum min athari. Yani hapa ni nyoyo ya maswahaba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Yeye Mungu anaangalia nyoyo. Sisi nyoyo zetu ziko mbali, vichwa vyetu viko active na yale tuliyosoma, akili zetu ziko active, lakini nyoyo ziko mbali. Nyoyo kulubuna ghulf, nyoyo zetu zimefungwa. Ndio Mungu anauliza, awala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hawa hawaizingatii Qur'ani au nyoyo zao zina makufuli? Nyoyo zetu sisi zina makufuli. Ndio wataalamu wanakuambia sharti wewe tuna vitu hivi vitatu, tuwe tuna tadabbur, tadhakkur na tafakkur. Wenzetu walikuwa nao masahaba, wana tadabbur, walikuwa wanaizingatia sana Qur'an na wanatadhakkur, wakiipitia pitia, kuisoma, kuitwalii, kuifanyia kazi, na tafakkur, na wakati wote wakifikiri. Lakini sisi hayo hatuna. Haya maneno yote waliyosema hapa ni mengi, lakini tunachukua kama burudani kwa ukopakawa. Tukirudi tunarudi ya kule kule kama wanavyosema wabunge, Rabbana fana bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum bima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima, wa aqilla atqiya ulama, nahfa bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurun wa aqirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir sur'an takram sakar, wa salatullahi tamsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana qad wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifaa, wa 'ala al-ahli al-kiram shurafa, wa 'ala sahbi al-masabih al-qura alima sirri wa afa musali bada ربنا إنا برسول الله واحلل عنا المشكلات. Shukran. Mungu akujalie.
Misha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, Mashekhe wake wa uhakika mengi ya.